Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, msafara wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan wapata pingamizi. Hatua hii imeweza kutokea huko Arusha. Ningependa utizame kipande hiki cha video na ndipo ambapo nikufahamishe hali halisi ni kipi nilichoweza kukuandalia katika video ya leo hii.
Ambia Mama Samia, ambia Mama Samia, no reform no election.
Kwisha.
Alafu mwambie Mama Samia asichanganye siasa na mila.
Hapa si Ngorongoro.
Hatutaki mazoea na Mama Samia.
Na kama hataki kuja Arusha, na kama anakuja Arusha, aje yenyewe kwa nia yetu.
Ase, unatuelewa? Alafu ukija Arusha njoo kwa heshima.
Kama anakuja kutuvuruga, mwambie ameloba.
Umeisha.
Hiyo ni step hiyo baba. Kwisha. Umpe taarifa zake yenyewe.
Mwambie Mama Samia siasa hatutaki na mambo ya mila.
Basi.
Naam, mtazamaji wangu, natumai umeweza kutizama kipande hicho cha video, ila kabla tuweze kuendelea na video hii, kwanza kabisa mtazamaji wangu, itaweza kuwa vema iwapo ya hapo utaweza kutupa support ya sisi hapa kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Hili hapa litaweza kufanikishwa na wewe hapo na zidi kutazama video hii kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Vile vile kwa wewe kulike video hii moja kwa moja, YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania.
Mashati, Mashati, mulike, mulike yule. Mulike.
Na mtazamaji wangu, kwa kweli hivi sasa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ukiendelea kukaribia, inazidi kuwa ngumu kwa yeye kufanikisha azma yake ya kuingia Ikulu ama kubaki kuwa mamlakani kupitia uchaguzi wa mwaka 2025, kwani kipande cha video nilichoweza kukuchezeshea katika video hii ndiyo hali halisi ambayo inazidi kuonyesha wazi kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania mikoa mbalimbali wameweza kupoteza imani kabisa na uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hatua ambayo inazidi kuzima ndoto ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kurejea Ikulu kwa mara nyingine, ijapokuwa wanazidi kutumia mbinu zote zile ili kujaribu kuonyesha Watanzania bado wapo na usemi katika ground, ila mambo hayaendi jinsi anavyozidi kutarajia, hatua ambayo inazidi kumpa nguvu Mheshimiwa Tundu Lissu, ijapokuwa kesi yake imeweza kurukishwa, ila bado yupo na nia na bado anaamini kwamba kipindi na wakati tu ataweza kuachiwa huru moja kwa moja, uhamasishaji aliokuwa akiufanya ataweza kuendeleza. Vile vile ataweza kusaidia kila mmoja yule ambaye ameweza kusimama naye katika kipindi hiki kigumu kwa kesi yake inayozidi kumkabidhi, ambayo aliweza kudai kwamba sio kweli, ila ni mambo ya kisiasa ambayo chama cha CCM kimeweza kuhusika pakubwa. Mtazamaji wangu, kuna sababu ambazo zinazidi kuchangia idadi kubwa wa Tanzania kutokuwa na imani kwa mara nyingine na uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hatua ambayo inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025 huenda wanaharakati wote waliokuwa wakikosoa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wakaweza kupata matokeo ya kuwafurahisha wao, kutokana na huenda Rais Mama Samia Suluhu Hassan akaweza kupoteza katika uchaguzi huo. Itaweza kuwa ni pigo kubwa kwa chama cha CCM, kwani chama cha CCM kina sifa cha marais kutoka katika chama hicho, jambo ambalo Mchungaji Gwajima na hata Mheshimiwa Humphrey Polepole kabla ya kuanza ukosoaji dhidi ya serikali awamu ya sita waliweza kuweka hadharani kwamba kipindi na wakati ambapo chama kikuu cha CCM kitaweza kuwapa jukumu Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kuwania kiti cha urais, Kwa wao kukusanya fomu na sio viongozi wengine, huenda ikawa na nafasi kubwa kwa wao kupoteza katika uchaguzi huu wa urais wa mwaka 2025. Vile vile, hatua hii mtazamaji wangu inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo uchaguzi huu wa mwaka 2025 katika taifa la Tanzania linazidi kuwa na muhemko mpya na mkubwa wa kisiasa, hatua inayozidi kukosoa wengi wanaozidi kufuatilia siasa ama kufuatilia chama cha CCM, kinyume na wale ambao ni watu wanaozidi kufuatilia chama Chadema na kumwombea mwenyekiti Tundu Lissu kuachiwa huru ili kufanikisha mema yote aliyoweza kuyazungumzia katika manifesto yake aliyoweza kuwasilisha na kufahamisha Tanzania yataweza kutokea punde tu ambapo ataweza kuingia Ikulu kwa yeye kuhudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania. Na ndipo ambapo idadi kubwa mtazamaji wangu wa Tanzania wanaamini kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ndiyo kiongozi mwafaka, wakiangalia jinsi ambavyo manifesto yake yameweza kuzungumzia kuweka ajira kwa vijana na hata katika serikali yake baadhi ya nafasi za juu zitaweza kuwa ama zitakuwa occupied na vijana Gen Z, jambo ambalo ni tofauti kabisa na chama cha CCM ambapo viongozi wengi waliokuwa katika serikali ya awamu sita ndio ambao wameweza kubaki katika nafasi hizo hizo kwa mara nyingine kwa wao kuongoza kama viongozi wakuu wa serikali ya awamu saba, huku mjadala mzito ukiendelea kujadiliwa iwapo viongozi hao waliweza kuhudumu katika miaka mitano iliyoweza kupita. Je, watakapopewa miaka mitano nyingine ni kipi wataweza kukifanya? Na katika miaka mitano iliyoweza kupita hakuna yoyote yale mema ambayo wameweza kuyafanya, ijapokuwa gharama kubwa ya maisha inazidi kushuhudiwa kuwa juu chini ya uongozi wao. Je, katika miaka mitano ijayo iwapo hakutaweza kubadilishwa mabadiliko hivi sasa, huenda miaka mitano tena ijayo changamoto walizoweza kuzipitia huenda zikawa zaidi tena, iwapo viongozi hawa hawa wa serikali ya awamu sita wataweza kuingia Ikulu kwa mara nyingine kuongoza serikali ya awamu saba, hatua ambayo Watanzania wengi hawapo tayari kuikubali, bali kuomba mabadiliko yaweze kufanyika. Na mabadiliko haya Watanzania wengi wanalilia Mheshimiwa Tundu Lissu kupewa jukumu hilo ili kufanikisha manifesto yake yaliyoonekana kuwafurahisha wengi wa Tanzania, na bado Tanzania kuwa na imani Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye kiongozi mwafaka kwa yeye kuingia Ikulu kuhudumu kama rais wa saba. Atakuwa ameweza kufanikisha azma yake na hata kuongoza serikali ya saba ili kuleta mabadiliko na manufaa makubwa katika Jamhuri ya Tanzania na sio kwa manufaa yake binafsi. Je, mtazamaji wangu, mtazamo wako ni upi? Ni vyema kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.